Ikiwa zimebaki siku chache ili kuelekea zoezi la sensa ya watu na makazi, Mkuu wa Mkoa wa Tanga Omari Mgumba ameongoza watumishi pamoja na wananchi wa mkoa huo katika matembezi ya kuhamasisha zoezi hilo muhimu kwa taifa linalotarajia kufanyika tarehe 23 mwezi huu. Akizungumza mara baada ya kumaliza matembezi hayo, Mkuu wa Mkoa Omari Mgumba ametoa wito kwa wananchi kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa sahihi ili serikali iweze kupanga mikakati yake kulingana na idadi ya watu.
Sisi tulioshiriki hapa na wengine wanaonisikiliza, wananchi wa mkoa wa Tanga na Watanzania kwa ujumla, tarehe 23 tujitokeze kwa wingi kwenda kuhesabiwa ili serikali itufahamu tuko wangapi, tuna mahitaji gani, ili tuirahisishie kutuletea maendeleo. Na sensa hii ina umuhimu mkubwa sana kwa sisi vijana, kwa sababu vijana ni taifa la leo na taifa la kesho, na mipango mingi inayopangwa inawagusa zaidi vijana, kwa sababu sensa sio tukio la kila mwaka. Sensa tunafanya kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo ni umri wa mtu. Tukimaliza hii 2022, maana yake nyingine itakuja 2032. Kwa hiyo mipango yote hapa ya miaka 10 ijayo itategemea idadi ya watu na makazi na shughuli tulizozibaini baada ya sensa hii kukamilika. Niwaombe sana tujitokeze kwa wingi. Mtu yeyote atakayeamka mahali popote siku hiyo, usianze shughuli yoyote. Ndio maana Mheshimiwa Rais Mama Samia ametoa siku hiyo iwe mapumziko maalum kwa sababu ya umuhimu wa siku hiyo.
Kuna zoezi la pili ambalo tunaendelea nalo, tumeanza siku ya jana. Kuna kitu sisi tunaita mtaa kwa mtaa Tanga na Sensa 2022. Kwenye hiyo program tuna vijana takribani 40 madancers. Hawa vijana wanapita kila unaoitwa mtaa, wanatoa burudani. Baada ya burudani kunakuwa kuna session ya dakika 5 kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa sensa. Na zoezi hili tunapita maeneo yote, yaani mitaa yetu yote ya Tanga. Wanapita, wanatoa burudani. Baada ya kutoa burudani kuna ujumbe kidogo kwa ajili ya sensa. Basi baada hapa tunaamini kupitia hiyo program tutaweza kuwafikia wananchi wetu wote wa wilaya hii ya Tanga.
Baadhi ya watumishi kutoka taasisi mbalimbali wameipongeza serikali kuitangaza siku ya sensa kuwa ya mapumziko ili waweze kushiriki kikamilifu.
Leo tuko hapa katika viwanja vya Urithi tukiweza kushirikiana na wenzetu katika kuhamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi katika kuhesabiwa, na kama mnavyofahamu hili ni zoezi kubwa muhimu sana nchini Tanzania. Lakini sambamba na hilo, tukisema sensa na lishe wapi kwa wapi, kama mnavyofahamu Tanzania huwezi kufanya kitu chochote, lazima uwe na idadi ya watu. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kwamba je, sisi katika masuala ya lishe tunapanga kuwa na nini, kwa sababu kama mnavyofahamu kwenye sensa watu wataulizwa maswali mbalimbali, mojawapo ni idadi ya kwenye kaya kuna watu wangapi, na hata sisi pia hilo tunalifanyia kazi ili tuweze kujua tutakuwa tunafanya kazi ama tutawashughulikia wakazi wangapi katika halmashauri ya jiji la Tanga.
Kwa kweli tunatoa shukurani kubwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza kutupa wafanyakazi mapumziko. Hii ina maana katika kuboresha zoezi hilo la sensa. Zoezi hili ni zuri kwa kweli, lina maana kubwa katika nchi na dunia, kwa sababu hakuna nchi ambayo inaweza ikapata maendeleo bila kujua takwimu ya watu wake na makazi. Kwa hiyo ni zoezi zuri. Natoa nasaha kwa wakazi wote nchi hii, siku ya kuhesabiwa watu tuwe majumbani. Kwa wale wafanyakazi ambao tumeruhusiwa na Mheshimiwa Rais tupumzike kwa ajili ya kuhesabiwa, tusianze safari nyingine tena.
Na leo ni siku muhimu sana kwetu, ni siku ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa imempendeza kuona kufanya zoezi la matembezi ya kuhamasisha sensa ya makazi, sensa ya watu na makazi, na sisi bodi ya Mkonge tumeona tujitokeze pamoja na taasisi zingine katika kumuunga mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Mgumba, lakini zaidi kabisa ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika jukumu hili kubwa sana la kuhakikisha kwamba Watanzania wote tunahesabiwa na kufahamika idadi yetu kwa mipango endelevu ya nchi yetu.
Nimpongeze pia mkuu wetu wa mkoa wa Tanga kwa kutenga siku ya leo kuunga mkono juhudi za rais, juhudi za serikali za kutenga siku ya tarehe 23 iwe siku ya sensa, siku ya kuhesabiwa.
Niseme tu nitoe wito kwa wananchi wenzangu, mimi niko tayari kuhesabiwa. Je, yeye au wewe uko tayari kuhesabiwa?